Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama kwa muda huu, kama kawaida yangu Sheikh Mwaipopo hupenda kuzungumzia masuala ya dini, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi. Sina cha kumlipa Mungu ila ni shukrani. Na kubwa na ziada, rehema na amani zimwendee mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kipindi chema cha mwezi wa mfungo sita ambao mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mwezi aliozaliwa. Rehema na amani zimwendee yeye, mbola wa daraja, mbola wa viumbe na masahaba zake na wale wote Waislamu watakaofuata sunna za bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Napenda nianze na taarifa fupi kwamba jamani, ndugu zangu katika imani, popote mnaponitazama, nikupeni tangazo jema. Siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 10 mwaka 2021 mpaka tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021 kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni tutakuwa na kongamano au muhadhara mkubwa sana wa Kiislamu. Muhadhara huu utafanyika pale Mbagala, barabarani tu pale Mbagala mwisho barabarani. Watu wote wanakaribishwa. Watu wote wanakaribishwa, na inshallah pale Mbagala ni open space, ni uwanja mkubwa kabisa wa mpira. Watu wote tutakuwa pale, tutajenga matunubali, tutajenga vizuri, tutaweka viti. Ni muhadhara mkubwa kwa kweli, haujawahi kufanyika muhadhara kama huu. Muhadhara huu utakuwa na mada nyingi sana, ndio maana umewekwa wa siku karibuni 7. Tunaanza Jumapili mpaka Jumapili ijayo, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Kwa hiyo niwaombe wale wapenzi wote, inshallah siku hiyo tutakuwa live channel mbalimbali tumezungumza nazo, zitakuwa pale zikirusha live. Na tumeandaa muhadhara huu. Waislamu wenzangu, nataka mjue kwa wale mlioko Dar es Salaam, huwa tukizungumza mambo haya watu wanafikiri tunazungumza kwa jazba au kwa kukurupuka. La, Dar es Salaam nzima wote wakazi wa Dar mnaona amekuja mzungu mmoja kutoka Ulaya, mmeona, mnaona wenyewe. Wanasema sijui ni kijana wa Bonke, sijui Egon Fak, sijui ni Bonke yule kijana wake ameichafua Dar es Salaam. Viwanja vyote da vyote vyote amechukua na anafanya mikutano ya Injili. Si Jangwani, si Mbagala, si Temeke, si Mwembe Yanga, si Ubungo, si wapi, si wapi. Maeneo yote amechukua, anahubiri imani yake ya Kikristo ya kilokole. Tena huyu ni mgeni wa kuja tu, anashikiana na wenyeji, anahubiri imani yake. Serikali kama serikali haijamziwia na hatuhitaji mziwie. Kama inavyotupa uhuru sisi Waislamu, iwape uhuru na Wakristo. Inavyowapa uhuru wa Kristo, inatupa uhuru na sisi. Sasa namna gani tutakavyotumia uhuru huo tunaopewa? Kwa nafasi hii tuliopewa ya uwanja wa open space kutangaza dini ya Mungu, kama Waislamu tulivyokuwa hatuna makuna mtu wala na dini ya mtu wala hatuna chuki na mtu, basi ni nafasi ya kutumia kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Nafasi ya kutangaza dini Waislamu ni nafasi muhimu ambayo Mungu mwenyewe amesema liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema na kukataza mabaya. Yaani liwepo kundi, ndio ile kundi langu Mwaipopo na wenzangu. Kazi yake kubwa ni kuamrisha mema na kukataza mabaya, kuwafanya watu wasimwasi Mungu, kuwafanya watu wamjue Mungu na mtume. Kama dini ya Mungu itakuwa itangazwe, na maana hata watu wa Coca-Cola watakuwa wametuzidi maarifa, kwa sababu Coca-Cola ni soda ambayo ina miaka na karibuni karne, lakini mpaka leo inatangazwa. Vipi dini ya Mungu isiweze kutangazwa? Vipi dini ya Mungu isielezwe ladha yake? Vipi Qur'ani isielezwe ladha? Kwa kama wenzetu walivyochafua, angalieni vyombo walivyo navyo, ni vyombo vya hatari kabisa, vyombo vya hatari wanavyo open space. Wallahi, vyombo vya hatari ambavyo sisi Waislamu hatuna, na sio kwamba hatuna, tujataka, lakini tunaweza na tunataka. Kwa inshallah, kwa Muislamu atakayetaka kushiriki na sisi kwa sadaka yake, kwa kusaidia, anaweza akachangia kwa namba zetu ambazo ziko hapo za Vodacom ambayo ni M-Pesa. Atanipigia Sheikh Mwaipopo. Tunahitaji tupate viti zaidi ya 3000 sababu watu ni wengi na wageni ni wengi, na inshallah Mungu akijalia, tumefanya mwaliko kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ya Temeke ni Mheshimiwa Jokate. Tumefanya hivyo ili aje aone inshallah namna gani tunavyoendesha mihadhara yetu ya dini zetu ya Kiislamu, Na tumemkaribisha ye kama kiongozi ambaye ni kiongozi wa wilaya, sababu watu wengi wamekuwa wakitengeneza maneno ya uongo na propaganda kwamba kazi ya Waislamu ni kukashifu, kutukana, kudhalilisha imani. Tumemwalika mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama aje tushiriki na aone, afunge au afungue, kati ya kufunga kufungua, lakini tujue kwamba atakuwepo mkuu wa wilaya ili aone. Kutakuwepo Wakristo, Waislamu, maswali na majibu yote yatajibiwa na watu watamuomba Mwenyezi Mungu na kuomba dua Mwenyezi Mungu atuendeshee amani na utulivu na atujalie watu kuiona haki na kuiacha batili. Haya ndio malengo makubwa ya mkutano wetu. Kwa hiyo kama kuna Muislamu anahitaji kuhoji, kujua zaidi, kusaidia, kwamba atasaidia tunubali, atasaidia spika mbili, atasaidia stage, atasaidia chochote anachoweza kusaidia, awe ndani ya nchi awe nje ya nchi, basi namba zetu za simu ziko hapa. Na niwaambie ndugu zangu, watu wengi wamekuwa unapowaambia swala la kusaidia la kidini, wengi wanachukia. Lakini ukimuuliza hivi, kwani wa Ukristo unaotangazwa huku hausaidiwi? Unasaidiwa. Kwa nini wewe Muislamu ukiambiwa usaidie dini yako unachukia? Hivi kwa akili yako, bila ya mimi kukuhamasisha usaidie dini, nani akuhamasishe? Unategemea. Na Mungu anasema hakuna kheri kubwa kama kheri ya kuamrishana kutoa sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi akasema, sadaka, tubieni madhambi yenu kwa kutoa sadaka, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa sadaka inaweza kumfanya mwanadamu akaepukana na maradhi, akaepukana na madhambi yasiyokuwa ya lazima. Na ndio maana tunahamasisha Waislamu kwamba dini ya Mungu lazima itangazwe. Na inshallah tukitoka hapa tumepanga tutaelekea mkoa wa Tanga. Tutakuwa mkoa wa Tanga pale Tangamano, tutafanya hapo mkutano mkubwa sana. Kwa nafasi tunapoipata tuitumie kwa njia ya kheri na ya nusra. Lengo ni kunusuru dini, watu wasiharibikiwe. Mfano, angalieni huyu bwana anasema yeye ni mchungaji, mwangalieni hapo kwenye simu yetu. Wallahi bila, angalieni mambo anayoyafanya. Anafikia kuwaharibu watu, kuwavua nguo za ndani, sijui Nigeria hiyo, sijui ni Uganda.
Wa wo ba wa na wobɛworɔ wo pants. Mempɛ sɛ mɛkɔ abɔnten na nkurɔfoɔ akeka sɛ wɔsɔfoɔ no na ɛworɔworɔ yɛ pants. Mempɛ ne saa. Mote aseɛ? Nti waa wo no ba a woworɔ wo pants ne ɔsɔfo panin mayi wayɛ ase de ama wo. Hallelujah paa. Amen. Kwana ne wasefoɔ nkɔde yɛ wɔ Yesu din mu. Yɛdie na mede dom. Masubu ne ka yiri mo na sika yobo. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. Amen.
Hawa ndio wanaofanya uharibifu. Sasa ukimuuliza mchezo wanaofanya, Biblia imesema watu wafanye namna hiyo? Torati imefundisha watu wafanye namna hiyo? Yesu alifanya namna hiyo kuwavua wanawake nguo za ndani? Lakini angalieni jinsi anavyofanya. Na watu kama hao wanaendelea kupewa viwanja, wanarushwa kwenye mitandao ya kijamii, wanaharibiwa. Hivi kweli Waafrika sisi tuna akili timamu kusimama mbele ya mtu kama huyu eti huyu anahubiri dini? Hivi ni dini gani hii inayofundisha namna hii? Na watu wanamshangilia, haleluya, haleluya, amen, Jesus your name, na wanamtaja Yesu Kristo. Hivi ni Yesu gani aliyefundisha mambo machafu kama haya? Hivi ni Mungu gani anaweza kukubali ushenzi kama huu? Huu ni uchafu kabisa ambao hata kimila tu ya kibinadamu haikubali vitendo kama hivi. Muangalieni vizuri, tizameni. Sasa watu kama hawa, sisi kina Mwaipopo tuliokuwa huko tukaja katika haki, ndio tunatoa elimu ili watu wamjue Mungu. Sasa mtu kama huyu ameingia sehemu anaiharibu jamii, na msifikiri yeye ni mjinga huyu. Hawa watu wanatumiwa na Mayahudi. Kwa sababu tuseme ule ukweli, hata kama Ukristo ni Ukristo gani huo uliomwagiza hivyo? Hayo ni matendo yake yeye kama yeye. Kwa ni lazima yakemewe kwa Muislamu yoyote au binadamu yoyote ambaye ana chembe ya ustaarabu, acha dini, ana chembe hata ya ustaarabu tu, lazima akemee mambo machafu kama hayo. Kwa sababu hii nani inatembea kwenye mitandao mingi ya kijamii, na ndio maana nimeamua kuisemea leo Nigeria, kesho Uganda, kesho kutwa Tanzania, wiki ijayo sehemu fulani. Kwa nini tusiyakemee haya mambo? Kwa ndugu zangu Waislamu mnaoangalia, kazi yetu ni kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na ndio maana tumeamua kualika watu wote wa dini zote, lakini tunakwamishwa na vitendea kazi. Na inshallah Mungu akitujalia, siku ya tarehe 17 ni siku ya Jumapili. Wewe kaa dhahiri kabisa ukifuatilia mkutano huo. Ni mkutano ambao hujawahi kufanyika kwa Dar es Salaam.
Tunahitaji tuupambe vizuri, watu wakae vizuri, tutaeleza mambo mengi mengi, na vile vile inshallah tutakuwa na wachungaji waliosilimu, mapadri waliosilimu, wote mtawaona pale wakitoa ushuhuda na kujieleza, na sio kuja kutukana dini za watu. Kwani wewe umesilimu uje utukane dini za watu? Kwani wewe umesilimu uje utukane serikali? Kwani wewe umesilimu uje utukane wanasiasa? Kwani wewe umesilimu uje utukane Waislamu na Uislamu? Wewe umesilimu kuifata haki, na kazi ya haki ni kusimama kuzungumza maneno mazuri yenye busara, yenye hekima, yenye maarifa. Ndio kazi kubwa ya dini, ndio kazi aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio kazi tunategemea inshallah biidhnillah kuifanya siku ya tarehe 10 kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni. Kwa tunahitaji ule uwanja ujengwe wote, ukae vizuri kabisa kabisa kabisa, upendeze, uwe na maandhari, tuwe na vyombo, address system iwe nzuri, stage iwe nzuri, wazee wasiokuwa na uwezo kukaa chini wakae kwenye viti, kina mama wakae vizuri kwenye viti, watoto wakae vizuri kwenye viti, viti karibuni 5,000. Hiyo gharama mimi kama Mwaipopo nitaipata wapi ya Rabbil Alamin? Sasa kutokuwa kwangu na utajiri hakuwezi kunifanya mimi kunitangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Wallahi dini tutangaze. Na Waislamu siwafichi, tuna dhima kubwa kesho kwa Mwenyezi Mungu. Tuna deni kubwa sana, kubwa mno. Mimi nakuelezeni kubwa, japo kwa tukisema watu wengine wanachukia nini nini, tuna deni kubwa. Ukienda kule kwetu Mwakaleli, ukienda kule Sumbawanga, wallahi kuna kipindi niliwahi kwenda kule mimi nikasilimisha watu. Unasilimisha watu. Unasilimisha watu mpaka unajiuliza hawa watu wanaosilimu huku kwa namna nani atakayewasaidia? Alafu wewe unaondoka, wale watu wanabaki tu maskini, hakuna mtu anayewasaidia. Wakati ule hata hii mitandao hakuna. Wakati huu hata mitandao hakuna. Watu mamia na mamia wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuna mtu anayewaangalia. Hakuna mtu anayewanusuru kimsikiti, kimadrasa, kikufundishwa dini. Kwa hiyo haya ndio nasema kila siku ni dhima kwa Mwenyezi Mungu. Tusipoangalia Waislamu tunaweza tukafikia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo tushukuru Mungu, hii sasa hivi dunia imekuwa ni kijiji, hatuna hoja tena. Linalofanyika popote duniani unaliona. Na mimi ni walaumu sana, kwanza niwapongeze Waislamu wenzetu wa nje ya nchi, Waafrika wenzetu walioko nje ya nchi, na niwape pole sana ndugu zetu Waarabu wa Oman. Misikiti mingi Tanzania wamejenga wao wa Omani. Kwa kweli lazima tufikie sehemu tuwashukuru watu. Tusitake kuwabeza watu wanapofanya kazi ya Mungu, tunawabeza. Hakuna Mwafrika kama kajenga msikiti ambaye ni kibanda sala vijijini kabisa huko nyumbani kwao. Lakini je, Watanzania hatuna uwezo? Wana uwezo, lakini watu wataki kutoka kwa kiburi. Labda na wenzetu walioko nje nje huko Ulaya ndio wanakusanya kusanya visenti maskini wanatuma. Huu ndio ukweli. Kwa mimi niwape pole sana kwanza ndugu zetu wa Omani kwa mafuriko waliyopata. Mwenyezi Mungu atawapa nguvu serikali yao, nchi yao, na Waislamu wenzetu na waumini wote walioko Omani. Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwafariji. Tunatambua msaada wao wa dini duniani, sio Tanzania tu, duniani. Wamekuwa ni watu ambao wanajitahidi sana kupromoti dini kwa kusapoti kwa uchumi kile kidogo wanachokipata. Mungu akutieni nguvu, akupeni roho ya subira kipindi kigumu hiko cha mafuriko, na akutieni moyo zaidi muendelee kusaidia Uislamu. Tunatambua, na katika mkutano wetu inshallah biidhnillah tutakuombeni dua kubwa sana Mwenyezi Mungu asiarejeshe mafuriko kama hayo, akutieni nguvu na moyo mzidi kusaidia. Kusaidia sio lazima unipe mimi Mwaipopo tu, sio uchangie taasisi yangu Mwaipopo tu. Hata unapochangia Uislamu Burundi, unapochangia Uislamu Kongo, unapochangia Uislamu Rwanda, unapochangia Uislamu Tanzania, sehemu yoyote unapochangia ni jambo la kuwashukuru ndugu zetu wa Omani. Wamekuwa wanafanya kazi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuwape haki yao. Wangekuwa wanajenga baa tungesema, wangekuwa wanajenga madangulo ya uchafu tungesema, lakini Mungu kawajalia ndugu zetu wa Omani kwa kweli kabisa wanasapoti Uislamu Afrika kwa asilimia 99.9. Mimi niwashukuru. Na yanapokufikiani majanga, tunayo haki ya kumuomba Mwenyezi Mungu akuondosheni mitihani ya majanga ya mafuriko kama hayo. Kwa hiyo kwa kumaliza ni kwamba Waislamu, Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani, anasema enyi mlioamini, anawapointi Waislamu.
Ni kuonyesheni biashara itakayokuwa na adhabu iumizayo. Mungu ametuumba akaweka heri, akaweka na adhabu kali sana inayoumiza. Sasa Mungu anasema nikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu hiyo inayoumiza. Mungu akasema jambo la kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpiganie dini ya Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora ikiwa kama kweli nyinyi mnajua. Mungu anatutaka tuipiganie dini kwa mali na nafsi. Dunia Waislamu tumeipigania sana. Kila siku watu wanahangaika kutafuta dunia. Mbona tuhangaike kutafuta hela? Kila siku Waislamu tunahangaika kupigania dunia wallahi, lakini hatuhangaiki kuitafuta akhera. Akhera tutaipata, tutaitafuta lini? Muda ndio huu, tutafuteni akhera. Kusimama kuhubiri dini ni kutafuta akhera. Leo Waislamu angalieni mtu aliyemchola Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Denmark. Alimchola Mtume kama kikatuni. Mmeona kifo kilichomkuta? Hii mpate mawaidha Waislamu na hata msoko wa Waislamu kwamba kuna vitu havichezewi. Tunapoelekezwa hiki kitu hakifai, hakifai, hiki kinafaa, kinafaa. Muaminini huyu muamini. Mungu anasema ili asitutie motoni ni kumwamini Mungu na mtume wake, na tupiganie dini yake kwa mali na nafsi. Mmeona mtu aliyemchola Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Denmark alilindwa na majeshi kwa sababu ya kumchola mtume na kumdhalilisha. Leo mmeona kifo chake? Mmekiona kifo chake kule? Huyu bwana amepata accident ya gari na gari imewaka na yeye right off, na pale pale ndio mauti yake. Sasa huo ni moto wa Mungu, bado kesho moto wa akhera unamsubiri. Nafikiri mtaiona hapo hiyo clip. Huyo hapo bwana huyo. Huyo hapo ndo aliyemchola mtume, hii gari inaungua hapo. Huyo ndiye aliyemchola bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Gari yote imeungua hiyo, na yeye amekufa kafiri ya mbali. Sasa huyu mtu atafikia wapi unavyoona? Kamchola mtume akalindwa, Mungu akasema mlindeni tu na msubiri siku yake ikifika, na kamsubiri kakwanyua nafsi. Angalieni yule bwana aliyemhukumu Saddam Hussein, hali yake ilivyo sasa hivi, yuko kitandani hoi maututi. Huyu hapo kama mnavyomuona, huyo hapo mnamuona kabaki anasuasua tu. Huyo hapo alimhukumu Saddam chini ya Marekani. Saddam amenyongwa bila hatia yoyote, aliyekuwa kiongozi wa nchi ya Iraq. Hata kama alikuwa na hatia, lakini hukumu aliyopewa hakustahili kupewa na mtu kama huyo. Lakini huyu bwana alitoa hukumu ya kuwanyonga Waislamu wenzake hata kama walikuwa na hatia, lakini yeye alikuwa hana mamlaka ya kuyafanya yale. Sasa angalieni Mungu alivyomdhalilisha huko kitandani hapo. Wote tutaugua, wote tutakufa. Tuseme kufa ni adhabu au kuugua ni adhabu. Watu wote ugua, lakini Mungu anamrejesha kwamba sasa bwana unarejea, unakwenda kulipwa. Wewe ulijifanya kutoa hukumu, hakutoa hukumu ya dini. Angetoa hukumu ya dini Qur'an na Sunna alikuwa yuko sahihi. Kasimamia hukumu ya Kiyahudi iliyokuwa chini ya Marekani na Marekani kamshindikiza. Sasa kaua Muislamu wenzake. Sasa hivi angalieni hali yake ilivyo. Angalieni tu Waislamu hali yake ilivyo huyo mzee. Kwa mimi nimalize na kusema tujitoe, tutangaze dini ya Mungu kwa mali zetu na nafsi zetu. Na haya ndio mafanikio yetu ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa tarehe 17 mwezi huu wa 10 tutakuwa na mkutano wetu mkubwa sana. Utakuwa na topic mbalimbali. Watu wote wataruhusiwa kuuliza maswali na inshallah Mungu ataleta kheri, na Mungu akijalia tutakuwa paka na viongozi wa kiserikali. Tumwalika mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate, tumempa mwaliko ili aje aone namna gani Waislamu wanaochafuliwa majina kwamba ndio wavunjaji wa amani, alafu muone tunavyo ihendo amani mbele ya mkuu wa wilaya. Watu waone maneno ya Mungu yanavyoleta mshikamano na umoja na amani mbele ya mkuu wa wilaya. Na inshallah tutapatika kufanya mkutano na Mungu ataleta kheri. Mimi niwashukuru sana kila atakayeweza kuchangia, Mungu ampe, na yule ambaye hana Mungu asimpe, azidi kumpa. Lakini namba yetu iko hapo ya mtu yeyote anayetaka kudonate mfuko huu. Kama unataka kuchangia viti, kama unataka wewe niambie tu, Sheikh mimi nitakodi viti, Sheikh mimi nitakodi vyombo, Sheikh mimi nitakodi tunubali, kwa sababu siku 7 kutumia vitu vya kukodi si jambo la mchezo, ni gharama kweli kweli. Kwa hiyo nimetoa wito huu, hii ni mbiu ya kuelekea jana. Nani anataka kuelekea jana? Hii ndio kazi ya kuelekea jana. Wako wenzetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa hana meno kwa ajili ya dini. Mtume amekufa hana meno kwa ajili ya dini. Khalid bin Walid alikuwa ni simba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekufa katika jihadi. Amekufa kaupigania Uislamu. Wewe upiganie Uislamu zaidi ya kusali.
Na uwezo ukasema wewe unasali kunafanya madhambi ukasema unasali. Hiyo sio sala, ni uongo. Ni kumdanganya Mungu. Hamza ambaye alikuwa ni ndugu wa Mtume, ana damu kabisa ya Mtume, hakukaa nyuma kupigania Uislamu, alikuwa front line. Hamza yeye amekufa katika vita vya Badr, vya Uhud, sorry. Hamza amekufa katika vita vya Uhud na walichana matumbo yake wakatoa maini akayala. Kina Mus'ab ibn Umair ambao walikufa wameshika bendera la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mus'ab bin Umair yeye alisilimu, baba yake alikuwa multi-billionaire akasilimu. Alifukuzwa kwao Mus'ab bin Umair, akawa anavaa kanzu yenye vilaka vya ngozi, yani ile shuka amejifunga kiunoni, wallahi billahi ilikuwa na vilaka vya ngozi. Mtu amekubali kuacha utajiri kwa baba yake na mama yake kwa kumfuata Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shuka yake na vilaka vya ngozi. Ilipofika wakati wa vita vya Badr, Mus'ab bin Umair alikamata bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alikatwa mkono wake, akaishika bendera kwa mkono wa kulia. Ukakatwa mkono, akaikamata bendera kwa vipande vilivyokatwa mikono yake. Akapigwa upanga, akaanguka Mus'ab bin Umair. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea, mashuhada wanazikwa pale kwenye uwanja wa vita. Mus'ab bin Umair, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mzikeni na shuka yake, kwa sababu wale mashuhada huwa hawakoshwi na nguo zao ndio sanda zao. Akasema mfunikeni shuka yake ndio sanda yake. Maswahaba walikuwa wakimfunika kichwa Mus'ab bin Umair, miguu yake inabaki wazi. Wakifunika miguu, kichwa kinabaki wazi. Huo ni shuhada. Mtume akamwambia mfunikeni kichwani shuka yake. Maswahaba walimwambia Mtume, Mtume, nguo haimtoshi Musa. Angalieni nguo haimtoshi Mus'ab ibn Umair. Mtume akamwambia mfunikeni kichwani, miguu yake wekeni majani. Huyu ni swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemuona Mtume, ameacha matrilioni ya pesa kwao, akakubali kwenda vitani, amekufa shuhada, anazikwa kwenye kabri, chini ya miguu anaweka sanda yake kuwa ni majani. Mus'ab ibn Umair akafukiwa, anakwenda akazikwa Hamza, na Mungu akashusha aya pale pale, msiwaite waliokufa kwa ajili ya Mungu kuwa wamekufa au wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu. Wanapata riziki yao mbele ya Mungu. Nyinyi mnaona wamekufa hapa duniani, lakini kwa Allah wako hai kabisa. Na ndio siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivunjwa meno. Kwa hiyo nimetaka kuyasema kipande kidogo, ufikiri wewe Muislamu kwa sala tu za ujanja ujanja umempa nini Mungu ili kesho uende peponi? Kama waliopita yaliwafika hayo, Mtume damu yake inamwagika isiyokuwa na hatia kwa sababu ya kumtangaza Mungu wake. Mtume anasali mpaka miguu inavimba kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, aliyekuwa hana dhambi na Mungu amemsamehe. Mtume anakwenda Taifa, anapigwa mawe mpaka viatu vyake vya hofu vinajaa, mpaka viatu vyake vinajaa damu. Wewe imekufika lipi? Wewe umefanya nini katika dini? Wewe umeupa nini Uislamu? Ukitoa leo basi unaona kama umemaliza dini, kesho utaki, kesho kutwa utaki. Kama ndio umejenga dini. Hawa walitoa wakaenda vitani na wakauawa. Wewe umefanya nini katika dini? Kwa kaa tu ufikiri Muislamu, usije ukafikiri pepo ni kama nyumba uliojenga wewe ya matope haya, alafu unaingia ndani unalala kwenye 6 kwa 6. Pepo si jambo la mchezo. Tunaposema pepo si kitu cha mchezo. Kama maisha tu ya dunia tunayatafuta miaka 50 na mtu apate maisha, itakuwa pepo ya Mungu. Kwa mimi naomba kama unanielewa na kuniona, dini ni ya Mungu na mimi ni wa Mungu na wewe ni wa Mungu. Na Mungu ndo amesema nilichokupa toa kidogo, hutaki. Wewe bado hujaamini. Hamtoamini Waislamu mpaka mtoe mnavyovipenda, na chochote mtakachokitoa Allah atakisamehe, anakijua. Kwa mimi nimependa kusema haya machache. Muda wangu unakwenda, yanaumiza, yanatia unyonge katika nafsi, lakini tumwachie Mungu, ndio anaweza kanusuru nafsi za waja wanaotaka kunusuliwa kuchangia dini. Namba zetu ziko hapo za WhatsApp. Ukihitaji kuchangia chochote nipigie simu, tutakupa utaratibu namna ya kuweza kukiwakilisha inshallah, na kitafika katika mikono salama kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Kitafika katika mikono salama kabisa kabisa, usiwe na wasiwasi. Mimi nikutakie usiku mwema, mchana mwema. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare. Andika tu Sheikh Mwaipopo TV na vya Kiislamu na mambo yetu mengi ya kiimani na mihadhara yetu mingi.
Utakapo subscribe na kushare na kucomment. Mimi nikutakie maisha mema yenye raha, mstarehe, sio raha ya kukaa ba, raha ya kiimani. Kwa sababu kuna mtu unaweza kuona mapesa lakini Mungu anakusukumia maradhi kwa kiburi chako au kama mtihani. Kuna watu wana mapesa, wana maisha, lakini Mungu anawasukumia maradhi kwa kiburi chao au sio kwa kiburi au kwa mtihani Mungu anawapa. Hawali vizuri, hawafanyi matendo ya ndoa na wake zao vizuri, hawastarehe na familia vizuri, hawanywi chakula kinachotakiwa kunywa, yeye anakula masazo tu au vyakula vya chini kabisa ndio vinamfanya awepo. Hii ni mtihani. Ndugu yangu, toa sadaka ili Mungu aweze kukuepushia baadhi ya matatizo. Acha kubeza Uislamu, beza mambo yote, acha kubeza Uislamu. Chukia mambo yote, acha kuchukia Waislamu, acha kuchukia Uislamu, acha kumchukia Mtume, acha kuwachukia wanaofanya kazi ya Mungu. Basi wewe kuwasikiliza uwasikilizi, kuwapenda uwapendi, basi saidia usaidii. Wewe kazi yako kusali, sasa utasema wewe unataka dini? Wewe ni muongo. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.